Tuingie hapa kwa mortician now, mambo ya funeral.
Mortician.
How did they handle funeral in the 90s?
In 90s, Meru, sincerely speaking, we never focused on funerals in those senses. Okay. Venye huwa ilikuwa inakaa hivi. Hata the immediate family hawakuwa na time ya kumourn. Unaona? Ulikuwa unakufa saa hiyo, unafungwa na kamba, hakuna kubebwa, hata kubebwa, unafungwa na kamba, unavutwa. Familia yako inakuvuta mpaka kwa kichaka, kwa msitu. Unakuacha huko, wanyama watakuwa wanakula huko. So ndio venye vile vile, so ikakuja hata sasa in time mtu anaweza hata kusema amekufa, lakini si amekufa amekufa, ni kufaint, amefaint for 2 hours, 3 hours. Na sasa ilikuwa inasema ni immediate tu, ukikufa tu hivi unaenda kwa kichaka, unakufa.
Oh, kitambo, so ma 90s ilikuwa ukikufa tu kichaka.
Kichaka. Kuna mambo ya kuchimba nini, hapana.
Hakuna mambo ya kugojea maybe ulifaint.
Hakuna kitu kama hiyo. So ndio wakuja sasa wakasema juu sometimes hata mtu akivuta kwa barabara anaanza kupiga nduru akiwa amevuta kwa barabara anatoka kichaka. Unaona? Juu hapo kuna mwenye kwa confirm. Hakuna doctor kwa confirm eti
So ukivuta huyo jamaa anasikia vuta, anapiga tu nduru kwa baba mkinivuta.
Ndio hiyo. So ulikuwa unasema, ulikuwa unasikia mtu amekataa chakula, hiyo kumaliza mtu ameenda. Mtu apumui. So ile tu kuguza hivi ukisikia apumui, wewe vuta mtu wako katupe. So ikakuja hata mifupa kwa msitu, umeanza kupiga nduru kwa barabara, juu amevuta, anajua tu ni kifo bado anajua kwa. So ikasemekana ukikufa unapewa 3 days.
Okay. So hiyo ni sheria wakaweka sasa.
3 days, Yeah, sheria sasa. 3 days. Juu unajua 3 days, lazima unaweza kuwa upumui kwa 3 days, ina mtu kuwa kwa ICU, kwa oxygen, but kama ina normal, huwezi kuwa 3 days kama hujakufa.
So hii 3 days hatutafanya preservation yoyote?
No.
Utawekwa tu hapo.
Kulikuwa na hii the first 3 days kama ni nyumbani, at that time hakuna unafanywa the first one day. Hii ilikuwa unafanya unashinda tu hapo mpaka the following day.
Oh, so the following day ndo tutaanza kupreserve.
Ndio tutaanza ku preserve. Unaona? In case kama utakuja kuamka, kama preservation ni sawa, ama kuamka wewe utaenda tu ukiendanga, unaona? Na preservation tu ilikuwa very simple, ilikuwa na mambo mingi ile, mambo mingi, mambo mingi ile. Ulikuwa ile kitanda tu unalalianga hiyo kitanda, hizo mablanketi zako nini, mattress yako hiyo, kwanza inamwagiwa maji kwa hiyo kitanda, then inamwagwa chumvi hapo juu. Wewe mwenyewe unawrapiwa.
Oh, na hizo mablanketi.
Na hizo mablanketi zako, zile mabedsheet zile zako, then unamwagiwa chumvi.
Okay. Kwanza tunamwaga maji.
Yeah, kwa hiyo kitanda sasa.
Kwa hiyo kitanda. And then tunamwaga chumvi.
Yeah.
Si ndio?
Juu yake.
Juu yake.
Eh.
We wrap the body with the blanket ama bed sheet. After tumemwaga hivyo, tunamwaga tena chumvi juu.
Yes, ya juu ya hiyo sasa nini. So sasa tukiwekelea chumvi na ile ingine tukiwa tumewekelea pale pale chini sasa, hiyo ni ya dehydration. Obviously ukichukua nyama umeweka chumvi, ukianika itakauka.
Kabisa hapo.
So inazuianga ile kunuka nuka na kunuka haraka.
Kunuka kwa decomposition, ina delay the decomposition.
Exactly. So na since human being anaanza kula from the stomach. Kulikuwa in another way. Unaona ile petrol.
Petrol, petroli.
Petrol yenyewe hiyo kuchoma hii ya gari sasa, tunaita gari sasa hii. Ulikuwa unaweka kwa mdomo, inaenda mpaka tumbo.
Petrol. Si fuel, petrol.
Petrol yenyewe.
Unaweka kwa mdomo. So iende kwa tumbo ndio izuie decomposition.
Yeah. Unajua hiyo ni kama acid, ni kama, sorry, kama spirit. Kama spirit. Petrol hata tukiweka hapa nje sasa itaenda yenyewe. Ni kama tu nini, kama Eh.
Okay. Oh. Okay.
Yeah.
So hiyo ilikuwa another way sasa walikuwa na preserve. So what ingefanya mtu awrapiwe na chumvi na mwingine akiwa na hii petrol? Was it due to wealth ama?
No, okay. Mostly, so for example, after there, ulikuwa unasemekana maybe mi nataka mtu wangu wa sasa kumpeleka after siku 3, nataka kumzika after wiki moja, for example. Na huyo mtu akikaa pale hivi hivi tu bado atanuka kwa hiyo familia nini, hata kukula chakula kwa hiyo boma tu peke yake itakuwa shida.
Itakuwa ngumu.
So ilikuwa hapo ilikuwa sawa na introduce zingine kuzuia tu harufu isiende nini, kila kitu kama hiyo. Unaona? So ulikuwa na vitu vyenyewe hata ukikuja kwa familia, ukiwa kwa hiyo boma, ukiambia mtu amekufa hapo, huwezi jua. Unaona? Huwezi jua mtu amekufa.
Yani kumetulia tu.
Ya, kumetulia tu. Yeah.
So 3 days hiyo.
Yeah.
So kama ni mzee amekufa wa boma, ilikuwa kivipi ama hiyo desturi na mila za Meru Ni gani? Ndio nataka kujua. So process imetokea, death imetokea kwa hii familia. Was it ni nduru ilikuwa inajulisha jirani ama?
Okay, mtu wa kwanza kusema mzee akikufa ni bibi yake.
Bibi yake ndo ataenda
Bibi yake ndiye ataambia watoto wake kwanza. The first inaambiwa the first immediate family wanafaa kujua kitu ya kwanza. So hapo ndio tulikuwa wanaambiana tu. So familia ikijua, so unajua Meru tuko na clans. Clan wingi by the way. Meru peke yake kuna 29 clans. Even though zote sijui, hata mimi najuanga tu yangu peke yangu. But we know we are 29 clans.
So we clan ni ya?
Mi yangu inaitangwa Kioroni.
Kioroni. So Meru Kioroni clan. Okay. So unaambia sasa the middle clan.
So ukiwaambia familia, so sasa familia sasa papa niko kwa ile clan. So inajulisha kwa viongozi wa clan. So viongozi wa clan hata wanaitananga ile emergency meeting. So wanaanzia wanasema hapa kuna kaibi, hapa kuna kaibi, hapa kuna kaibi. Unaona? So wanaanzia kuambiana mzee ameenda, mazishi ni ya siku gani. So hao wenyewe ndio wana meet. So wanaongea na nyinyi mnasema mnafaa kwa siku ngapi? Sawa, hata wanakupatia familia chance ya kujitetea, waseme mazishi yetu ni siku 3, wiki moja. So ikisema hivyo, so clan ndio ina choose. Inasema siku fulani ndio siku ya mazishi. So kila mtu akuja na anafaa kuja na kitu ya kupika, kuni, na sisi wenyewe ndio tunapika au clan. So familia ikuangi na mambo mingi sana.
Oh, also they provide for the family.
Yeah, they provide for the family. Yeah, for the immediate family. Yeah.
So unapata kama ni boma watakuja na chakula.
Yeah, watakuja na chakula. Hata chai, kila kitu wanakuja nacho.
For those 3 days mpaka ishe.
Yeah, mpaka ishe.
So kumaanisha mali ya hii familia itabaki.
Kwanza kunanga kuharibu mambo. Ama ukule eti unasema tukule juu mtu ameenda. Hapana. Kama ni mtu wa clan yetu ameenda. Kila kuna maombolezo ya kila jioni. Unaona? Sisi tunaona huko kila jioni, kila jioni. Huwezi toka kwako uende eti unaenda kwa mtu, unaenda aje? Unaenda kuomboleza namna gani? Hiyo familia bado kuna watu wengi wanakuja kwenye hiyo familia. So wanga tuna assume kama Meru kuna chakula mingi, wanga tuna assume watu wanakujanga ukiwa wengi. Na kama Meru hatujawahi kujua eti unaweza nyima mtu kitu chakula. So chakula inapikwa ikiwa mingi kwa hiyo familia. Inaweza isha ama isiishe, but chakula lazima ikuange hapo. So mtu akikuja maombolezo, unampatia chai, unampatia chakula. So venye wanakuja, wanakuja na zingine, unaona? So inaendanga tu ikakuwa tu hapo.
So they support.
Yeah, they support.
Oh, they bring the support.
Yeah.
Ah, that's very good. Okay, so kuna matambiko ingine ambayo ilikuwa inafanywa tofauti?
Okay, Meru hawajawahi kubelieve in rituals. Na hapo ndio unaonanga hata mtu akikufa, hakuna ile kukaa eti tungoja wiki moja, mwezi mmoja kama Wajaluo, tuende tukakule, wachinje nyama tukule kwao. Hakuna mambo ya matambiko kwetu. Na hiyo mambo ya rituals kwetu ndio hakunanga. Unasikia mtu akwambia nitakula, enda, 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 enda uroge nani? Sisi ndio wachawi wale wakali. Hapo unasikia Meru ni wachawi. Sisi ndio si wachawi. Juu hizi mambo ya ritualist hatuaminingi hizo. Unaona? So wewe una believe kwa kuna rituals, mimi nakwambia kwetu hakuna. Mimi naambia mtu kama Mluhya, mtu wetu amekataa kwenda nyumbani. Namna gani? Wewe usirushe huko nini huko.
Utandike viboko.
Tandika viboko aende nyumbani. Hawezi kataa kwenda nyumbani. Gari lazima igurume. Unaona? Na kwanza wewe kwa wetu zinakuweka kwa kwenye kiti ya juu huko. Unatembea umefungwa na karatasi ya black. Unatembea mpaka ushago. Kwani iko nini? Ni mtu tu wa kawaida tu. Isipokuwa vile haongei. Simple tu.
So Meru mambo ya the rituals and the belief about death.
No. It's something normal. It's something normal.
Okay, so ukipata huyu incident, mtu ambaye amejinyonga, huyu atazikwa tu normal?
Okay, kwanza unajua Meru tunajuanga we believe in spirit. Kuna evil spirit na good spirit, by the way. Kana even like the Holy Spirit, you see. So mtu mwenye amejinyonga, hiyo kwetu hiyo ndio tunasemanga si kupenda kwako kwa kujinyonga. That is a spirit.
That's the spirit.
Yeah. Something kama curse ya familia, ile ya kuachaniwa, ya kuachaniwa, kuachaniwa. Ukifuatania hiyo familia, huyo mwenye amejinyonga, kuna mtu wa familia yake alijinyonga. Hivyo tu inakuanga hivyo. So sana sana inataka kwanza ufanyiwe maombi kwanza. Kama mkijua kitu kama hiyo, kama mimi nikijua familia yangu kuna mtu alijinyonga, hata mimi kwa watoto wangu au familia yangu kwanza nafaa ni church ni dedicate familia yangu to break those curses. Unaona? So but kisa kuna wale huwanga hawapeleki watoto wao church. So kuzaa mtoto, mtoto ameenda, ameendelea kuendelea hivi. So huyu mtu akijinyonga huyo, Hiyo wanga tunasema hiyo ni spirit ya Judas.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni spirit ya Judas.
Hiyo ni spirit ya Judas hiyo. Obviously hiyo spirit ya Judas.
Oh, so mnasema spirit ya Judas imeingia kwa familia.
Judas imeingia kwa huyu mtu.
So tutatoaje hii spirit ya Judas ambayo imeingia kwa familia?
So hii spirit ya Judas, mtu kama huyu amejinyonga yeye mwenyewe, unaona? So first huwezi kama ulikuwa umekatiwa shamba na babako na uko na familia, huwezi kuwekwa huko mwisho wa shamba. Unaweka katikati ya shamba. Huwezi kukaa kwa familia huko mahali iko, kwa familia mahali iko hiyo area. Sasa inawekwa huko hapo katikati ya shamba. So wewe unakaa hapo, hapo ndio nyumba yako sawa, to the eternity. So uko hapo na already umeisha sasa. So uko hapo.
So hatutafanya tambiko like kuchinja mbuzi.
Hakuna tambiko, hapana kuchinja, hakuna kitu kama hiyo. Unawekangwa hapo. So from there, mwenye amebaki kama ni mama ama ni mzee, ama maombi tu inafanyika tu kwa familia ile ya kawaida tu, mambo ya kawaida, all those curses, ndio at least familia isiwe hiyo nini tena isikuje kuenda kwa mtu mwingine. Unaona hiyo
So how are we going to, apart from like now nauliza, kuna ile ku break curses, ndio?
Yeah.
Na tumejua huyu nani fulani ndio alijinyonga. Huwa the naming person ambaye amenemiwa after wanaweza change jina ama?
No. Because it was once named. Unaona? The only thing yenye kama saa hii natupa example, kama saa hii mimi ndio mtu wa kwanza nijinyonge. Unaona? So mwenye ako nyuma yangu hapa hawezi itwa jina ya mtu.
Ataitwa jina yako.
Anaitwa unaona, for example saa hii kuna utasikia kwa kuna mtu akiitwa Njogu. Unajua Njogu ni jina ya mnyama, hiyo si jina. According to Meru. Maybe Kikuyu inaweza kuwa kuna mtu anaitwa Njogu, hiyo ni jina yake kawaida. Lakini kwa Meru Njogu Mnyama.
Hiyo ni mnyama.
Ni ndovu tu kawaida. So mtu kama yule umesikia ameitwa ndovu ama njogu, ameitwa juu kuna mtu alikuwa mbele yake akakufa. Unaona? So ku avoid hiyo spirit isikuje kwa mtu mwenye nyuma yake na yeye akufe, sasa unatolewa jina la mtu. Unatoa jina la mnyama.
Oh.
Umeni understand hapo ndugu yangu?
So watu wa Meru wale wameitwa majina ya wanyama Ni kumaanisha ule alikuwa mbele yake Hayuko.
Ya wanyama. Obviously. Hakuna, hayuko. Hayuko.
So in order to confuse sasa death, tuiti huyu hiyo jina, ndio sasa shetani death aendelee kuroam around.
Atoke Anakromu kwa hiyo mtu alikuwa huko. Naelewa sasa.
Okay.
Na hiyo sasa ni from the ancient, unaona? Sio saa hii. Kwa saa hii tu iko tu normal saa hii.
Oh, so saa hii they don't care.
Sasa iko normal saa hii, they don't care. Because now you can see hata venye unakuwa church kunaenda siku hizi, unajua ni kama kume change. Everything is changing as we grow. Unaona? Yeah.
So na, kuna huyu jamaa ambaye time ya kuoa imefika na yeye hajaoa na akapass. Huyu tutafanyia nini?
Ah, huyo naye hakunanga otherwise. Huyo anatupangwa chini ya mwisho wa shamba huko.
Huko huko chini huko.
Mwisho wa shamba huko.
Hiyo ni laana kubwa.
Kwa kwanza unafanya nini kama una mtoto bwana? Ni sisi useme ulioa hukupata mtoto.
But hukupata kuzaa.
Hukuwa na nguvu ya kuzaa. Unaona? Hapo tuna hiyo inaweza understanding. Lakini uko na mtoto wa 30 years kwako amekufa, ni mwanaume anafanya kazi kwani amekuwa nini kisiagi. Unatupa yeye chini ya mwisho wa shamba huko. Hakuna kazi nyingine.
Yeah,
Kwanza unaona ile mwisho kabisa huko. Hapo huko.
Hapo kwa boda ya shamba.
Hapo mwisho huko. Huko ndiko anawekwa huko. Na within a few years yetu unapatanga hiyo kaburi hakuna, imeisha. Juu kaburi kienda chini ikiwa constant, unaona tu ile msalaba yake ianguke tu hivi. Hiyo kaburi tumechimba, tunapanda ndizi. Kwani iko nini?
But unajua my grandmother alikuwa na hiyo tabia. There is a sister to my grandmother alikuwa na hiyo tabia. Walai ungekuwa unaenda kwa shamba unatafuta ile kaburi ya anko mulizika, amuoni.
Na kabla hiyo ndizi.
Ameweka ndizi hadi mali. Mimi mali nilikuja kujua huka pale alikufa alizikwa, ilikuwa kwanza kiugo kia ng'ombe yani. So mi nikaonanga ni kama huyu shosho alikuwa hatred.
No. Alikuwa anajua chenye anafanya, by the way. Alikuwa anajua chenye anafanya. But okay. Even me as my first for now, I don't think kuna any important thing. Mimi nilikufa 1999 huko kama 20 20,000 huko. Leo tuko na 25 years down the line, bado mnaweka kaburi kakandi yangu hapo ya kukumbusha nini? Hiyo kaburi ina make sense gani? Niambie. The thing, hiyo kaburi inafanya kazi gani hapo? Hiyo kaburi inafanya kazi gani hapo? Hakuna kazi inafanya hapo. Na ukiangalia kwa hii kaburi hakuna kitu imebaki hapo. Hakuna, hakuna. Hata ile msalaba yenyewe yenye ilikuwa huyo mtu ameweka hapo. Hiyo msalaba hata kama itabaki hapo chini, bila kuitoa hapo, utaipata hapo. Mchwa imeisha already. So hii kaburi ni kutangaza tu shamba ya kawaida tu.
So ndio nilikuwa nasemanga huyu shosho yangu kama angekuwa anauza shamba na watu wakuja kubuy shamba, hiyo kaburi, hiyo shamba ungeangalia uone hakuna kaburi, kumbe ziko tu.
Ziko zimejaa tu.
Yeye hata anapanda hadi mti.